Bwana, karibu sana kwenye media hii ambayo inahusiana na mambo ya Forex, na leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kuseti stochastic oscillator indicator. Ina maana nimekuletea setting ambazo zitakufanya uweze kuendana na market, na hizi setting zinafanya kazi kwa time frame zote. Kwa hiyo hakikisha kama unatumia hii stochastic oscillator indicator, hakikisha unatumia hizi setting, zitaweza kukusaidia kuweza kuendana na market change. Kwa hiyo utakuja hapa kubonyeza ilipoandika indicator, then uta search hii indicator ya stochastic, ni hii hapa, hii ya chini, hii ndiyo stochastic oscillator indicator. Kama bado hujaijua hii stochastic oscillator indicator, angalia video zangu zilizokwisha kupita, then utaona nimeweza kuweza kuielezea. Sasa twende tukaangalie hizi settings ziko vipi. Kwa hiyo hapa utadouble tap hii indicator yetu. Indicator ni hii ya chini hapa kama unavyoona. Hii ndio stochastic oscillator indicator. Kwa hiyo kumbuka, ninaenda kukuonyesha jinsi ya kuweza ku setting ili uweze kufanya kazi vizuri. Ina maana kupa setting nzuri. Kwa hiyo ukiitapu hii indicator, then utakuja huku kwenye kalama kaka ka setting, utabonyeza hapo walipoandika setting, alafu itafunguka page kama hii. Utaona hapa kuna input. Sasa hapo tuna D na input tu. Hii percentage k lens 14, acha hiyo 14. Percentage k smoothing, hii ndio ambayo tunai customize na tunaiweka 3 kwenye hii stochastic oscillator indicator yetu. Kwa hiyo baada ya kuweza kuhakikisha hapa pana 14, hapa pana K, hapa pana 14, hapa pana 3, hapa pana 3. Kwa hiyo utabonyeza okay. Kwa hiyo utabonyeza okay baada ya kuweza kuhakikisha hivyo. Kwa hiyo utaiona hii stochastic yetu hii hapa. Unavyoona utaiona hii. Sasa hii inafanyaje kazi? Nishaelezea kwenye video zilizokwisha kupita. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa hii down, upande wa hapa down tunasema kuwa ni over, hapa down tunasema kuwa ni over bought, no oversold. Na huku juu yeah, okay, tunasema hapa chini kuwa ni oversold. Ina maana ukija kuangalia pia na hapa hapo tunasema kuwa ni oversold, maana watu waliweza kusell sana. Alafu pia ukiangalia, kwa hiyo tunacheza na hizi pointi za chini hizi na hii. Ukija kuangalia tena hapa chini hapa tunasema ni oversold, hizi pointi ni oversold, watu wamesell sana kwenye hii stochastic. Ukija kuangalia tena hapa, hii ni oversold, maana watu wamesell sana. Alafu na pia hizi pointi za juu hizi tunaita kuwa, hizi pointi za juu tunaziita kuwa ni overbought, watu wamebuy sana. Kwa hiyo kwenye chati utaona hivi, kwa utakuwa na sell. Lakini usitumie hii indicator peke yake, kisha kuwa umetumia strategy nyingine. Lakini hii stochastic huwa inakuwa ina mchango mzuri sana katika kuweza ku confirm it, ila usitumie hii peke yake. Sawa, usitumie hii peke yake. Okay. Kwa hiyo ndio hivi. Sina zaidi, tukutane katika video.